Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wa yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ningetamani nikuambie tu ya kwamba tayari Hamisa Mobetto pamoja na mwanasheria wake wamepata nafasi ya kuweza kufika na kuripoti kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tatizo lililoweza kujitokeza hivi majuzi basi halileti madhara kwenye mzunguko na maisha ya Hamisa Mobetto. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kufuatilia yale ambayo yaliweza kujitokeza, kwanza kabisa ni kuambia ya kwamba Hamisa Mobetto aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kupinga kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Frida Kajala ya kwamba yeye ni mhusika namba moja wa kesi ambayo inabidi iweze kufunguliwa na kuendeshwa kwa sababu aliweza kusababisha mtoto wake kuweza kukutana na Rayvanny na kisha kuweza kujikuta kwamba wameingia kwenye sekeseke ambalo linaendelea sasa hivi mitandaoni. Sasa moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vinaendelea ni kwamba Hamisa Mobetto aliweza kuzungumza mambo mengi, na miongoni mwa mambo ambayo aliweza kuyazungumza ilikuwa ni kuhusiana na mwanasheria wake kuweza kuhakikisha kwamba wanasimamia hili, and finally waliweza pia kulifanikisha mnamo tarehe 15 kama sijakosea, waliweza kuiandika barua ambayo ilikuwa inaenda kwa Kajala. Sasa kwa Miss Billion kwa upande wake, kitendo cha Hamisa Mobetto na mwanasheria wake kuweza kutimiza ahadi ya kwamba ni lazima wataandika barua kwa ajili ya Kajala, kwa upande wako umekipokeaje?
Kiukweli kama alivyokuwa ameongea nani Hamisa, alisema ya kwamba ametumia muda mrefu sana kutengeneza brand yake.
Ndio. Yeah.
I mean kutengeneza jina lake, maana neno Hamisa ndio brand yenyewe na sio Hamisa kama mtu, yani jina Hamisa ndo brand.
Ambayo ndio brand yenyewe pia. Yes. Ukihitaji Hamisa sasa hivi kila mmoja anakuwa anamfahamu ama alishawahi kumsikiliza.
Yes, anamfahamu, anafahamu. Kwa hiyo kama alivyosema Hamisa ya kwamba ametumia muda mrefu sana kutengeneza brand yake na yani hahitaji kwa namna yoyote ile iharibiwe kirahisi.
Ndio. Ndio. Liharibiwe kirahisi. Yeah.
Kwa hiyo atafight kuona anarudisha heshima aliyokuwa nayo. Yani, na alifanya kuposti, alisema pia nimekuwa sio mtu wa kujibizana sana, lakini hii hapa nimeamua niijibu haraka kabla huu upepo mchafu hujafanya nini, haujaniharibia zaidi.
Heshima ya jina lake kwenye mitandao haujamharibia. Yeah.
Lakini pia akawa ameongea yeye ni mama, ni balozi pia wa makampuni kadhaa, ni mfanyabiashara kwa kifupi.
Ni mfanya biashara.
Kwa hiyo pengine kwa hiki kinachoendelea kinaweza kikamsababisha hata akakosa madili. So yeye kuamua ya kwa hiyo yeye kuamua labda kusema ya kwamba aende mbele zaidi na kutaka kujua au kupata haki yake ilikuwa I mean ilikuwa sawa kwa upande wake.
Yeah, kinaweza kikamchafua na kumharibia tunasema. Ndio.
Yes.
Yes, so Mwana Billion ikawa ni hivyo, na of course kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wakubwa zaidi wa mitandao ya kijamii, kuna vipande viwili vya barua ambapo kuna kipande cha kwanza ambacho mwanasheria wake aliweza kumtumia na kuna kipande cha pili pia ambacho mwanasheria wake pia aliweza kumtumia. Kwa upande wa hii barua ilikuwa na sehemu kubwa zaidi mbili, ambapo naambiwa sehemu ya kwanza ilikuwa na vifungu vinne na sehemu ya pili ilikuwa ina kifungu kimoja ambacho pia karibia kila kifungu kilikuwa kinaelezea juu ya kile ambacho ameweza kukifanya Kajala kuhusiana na Hamisa Mobetto. Lakini pia mwanzoni kabisa nakumbuka nilipoweza kusoma imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini kuisummarize, yani kuipa ufupisho, ni kwamba walikuwa wanazungumzia namna ambavyo Hamisa Mobetto alikuwa amepokea maombi ama malalamiko kutoka kwa Kajala, na then yale malalamiko akawa ameyapeleka kwa upande wa wanasheria wake. So wanasheria wakawa wamesema kwamba ameyapokea malalamiko kutoka kwa mteja wao ambaye ni Hamisa Mobetto, na malalamiko yale yalikuwa yanatoka kwa moja kati ya watu ambao walikuwa wanafahamika kama, naweza nikasema wanasheria wake ndio ambao waliweza kuyapata yale malalamiko ambayo yalikuwa yameweza kupelekwa kwao. So wakawa wameweza kuelezea hivyo. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wamebahatika kuweza kuisoma, waliweza kuzungumzia namna ambavyo Malalamiko yalikuwa yamepelekwa kwao kutoka kwa HAMISA MOBETO baada ya kuandikwa kwenye akaunti ya Instagram ambayo ilikuwa ni akaunti ya Instagram ya Frida Kajala, akaunti ambayo kwa namna ambavyo wao waliandika walisema ni akaunti ambayo ilikuwa ina wafuasi zaidi ya milioni 4,400,000 kwenye mtandao wa Instagram. Kwa hiyo watu zaidi ya milioni 1 walikuwa lazima wamepitia pale, wametazama, hata kama hawajatazama sana basi watakuwa walikuwa wametazama juu kwa juu, na walikuwa wamefahamu ya kwamba HAMISA MOBETO ameweza kufanya tukio ambalo ni la ajabu kwa Kajala. Kwa hiyo wakawa wanajaribu kuzungumza kwamba ameweza kumchafulia mteja wao reputation yake, yani sifa zake pamoja na kila ambacho tayari alikuwa ameshakitengeneza kwa kipindi kirefu. Tumekizungumzia kama brand by the way.
Yes.
So alikuwa ameweza kulalamika kulingana na hilo. Sasa kwa siku ya jana kilichoweza kujitokeza ni kwamba kamanda wa polisi ameweza kuzungumza na chombo cha habari kimojawapo, nadhani pia habari tayari kupitia HB TV tumeshawasogezea, mmeisikiliza, ya kwamba kulikuwa kuna taratibu ambazo zilikuwa zinaendelea za HAMISA MOBETO kuripoti, lakini pia za mwanasheria wa HAMISA MOBETO pia kuweza kulifuatilia hili, lakini pia cha upande wa pili, nazungumzia upande wa pili wa watu wengine kuweza kufika kwenye kituo hicho cha polisi kwa ajili ya kuweza kufuatilia hilo tatizo. Kwa Miss Billion sijajua kwa upande wake, nadhani pia ameweza kuiona hiyo barua, anaweza kadokezea chochote kile kuhusiana na hilo pia. Miss Billion, haujaona chochote?
Nimeamua nikupe ili uiangalie hapo vizuri wewe.
Ndio.
Yes, uweze kutoa neno maana naamini wewe kidogo upo umekubuhu kwenye mambo hayo.
Okay, sawa. Ni kwamba kilichojitokeza ni kwamba mwana HAS_BILLION, by the way, walikuwa wanahitaji kuona Frida Kajala anafanya kitu kwa ajili ya HAMISA MOBETO, kwa sababu HAMISA MOBETO alishatoa ushahidi wote ambao ulikuwa unaelezea kwamba yeye hahusiki na kitendo cha Rayvanny pamoja na mtoto wake, namzungumzia Paula, kuweza kukutana kama vile ambavyo alikuwa amekutana. So kwa upande pia wa wanasheria wakawa wanahitaji pia kama inawezekana yale ambayo HAMISA MOBETO alikuwa ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram ya kumhitaji aweze kuhakikisha kwamba anasafisha ule upepo mchafu ambao ulikuwa umemwelekea, basi aweze kufanyika.
Yeah.
Lakini pia vile vile ni kwamba walikuwa wanahitaji, yani mwanasheria pia alikuwa anatamani ama walikuwa wanahitaji kuona Frida Kajala pia anakuwa sehemu ya watu ambao wanakiri, wanasafisha jina la HAMISA MOBETO ikiwezekana hadharani, kwa kuweza pia kumtaka aweze kufanya hivyo. Nakumbuka pia Mange Kimambi alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kulizungumzia hili, akasema kwamba anahitaji kuona ikiwezekana Frida aweze kujitetea hadharani na kuweza pia kuondoa hili tatizo ya kwamba HAMISA MOBETO hajafanya hilo na aweze kukiri publicly. So kwa upande pia wanasheria wameweza kuzungumzia vitu hivyo.
Ingekuwa wewe ungeweza?
Nadhani kama ulikuwa umekosea unaweza kufanya. Hata mimi kama nimemkosea mtu, kama labda nimekurupuka, ninaweza nikafanya, kwa sababu unaambiwa mtu akiwa kwenye upande wa matatizo, akiwa na stress kubwa nyingi, unaweza ukajikuta unafanya kitu ambacho kinakuwa ni nje ya mategemeo yako. Yani
Wewe ulishawahi kufanya mara ngapi na ukageuka?
sijawahi kupata nafasi ya kufanya, kwa hiyo siwezi nikazungumza kwamba nilishawahi kufanya labda kwa design kama hii ambayo imetokea.
Hujawahi kukosea?
Makosa tunafanya, nadhani huwa natubu, huwa natubu ikitokea, na kwa Mungu na kwa mtu, kwa sababu kwa nini nasema situbu?
Hata jirani, kwa Mungu au kwa mtu? Kwa mtu hautubu. Kwa mtu huwezi ukatubu.
Najaribu kumaanisha nakiri kosa kwa mtu.
Hapo sawa.
Yes, nakiri kosa kwa mtu. Nadhani pia kuna baadhi ya makosa pia kama ulishakutana nayo, kuna baadhi ya makosa lazima umwambie mtu tu ili mradi yaishe, muweze kurudi kwenye uhalisia na maisha yaendelee. Ulishakuona unakosewa wewe kosa, halafu wewe ndiye ambaye unaomba msamaha.
Mimi mtata kidogo kiukweli.
Yeah, okay, basi mimi imetokea sana. So mwana HAS_BILLION, hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea, na kwa siku ya jana of course HAMISA MOBETO ameweza kuwa sehemu ya watu ambao pia wameweza kufika kituo cha polisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakaa kama ambavyo ilikuwa kawaida.
Yeah.
Nikusisitize, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe ili upate kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipokea update ambazo tutakuwa tunaziweka hewani. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.